Miongoni mwa masuala muhimu katika maisha ya kila siku ya binadamu ni uhakika wa matibabu pindi anapokumbwa na madhira ya magonjwa, ajali na changamoto nyinginezo. Gereza Kuu Butimba lililoko jijini Mwanza ni miongoni mwa magereza yenye zahanati nzuri hapa nchini kama mganga wake anavyodhihirisha.
Kwa jina naitwa B4225 Sergeant Ramadhani, ni mganga msaidizi wa zahanati ya Gereza Kuu Butimba. Hapa tunatoa huduma mbalimbali. Kwanza kabisa tunatoa huduma ya magonjwa ya nje kwa maana ya OPD. Tunatoa huduma ya uzazi wa mpango, tunatoa huduma ya baba, mama na mtoto, lakini tunatoa huduma kwa wagonjwa waliopata maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na TB. Huduma zetu zinaendelea kuimarika, tunaendelea kutoa huduma ya uchangiaji pamoja na bima ya afya. Kwa sasa swala la bima ya afya linazidi kuimarika, tunapata wateja ambao ni wengi, lakini kwa upande wa uchangiaji na wagonjwa na wenyewe wanaongezeka. Tunaendelea kuchangia vizuri mfuko wetu wa bima na uchangiaji. Mapato kwa sasa yameongezeka, yanaridhisha kwa kiwango ambacho ni cha juu kuliko tulipoanza hapa mwanzoni.
Kwa jina naitwa Inspector John Susan John Hokororo. Niko hapa zahanati ya gereza Butimba kama afisa muuguzi daraja la kwanza. Katika hii ofisi yetu kama ilivyoandikwa pale antenatal, ni eneo ambalo tunawapokea wamama wajawazito, tunahakikisha tunawafuatilia, tunawapima, tunawakadiria ni lini watajifungua na kuwafuatilia mpaka watakapojifungua ili wajifungue uzazi salama. Tunahakikisha mama huyu anapimwa damu, anaangaliwa, je, hana malaria, anapewa dawa za kuzuia malaria, anapimwa kama hana maambukizi, ili kwamba tuone mama huyu mpaka afikie atakapozaliwa, atakapojifungua, ajifungue uzazi salama. Na tunapima kila anapofika HB yake, na mara nyingi pia tunapenda waje na waume zao, tunawapa elimu ya afya, jinsi gani waishi wakati wa ujauzito, vyakula gani watumie, na kumkadiria na maandalizi ya kujifungua kabla ya kwenda labor ward. Hakikisha kwamba anatunza pesa za kutosha na anahakikisha kwamba yuko vizuri na anakula vizuri. Na zaidi ya yote pia tunawaeleza dalili za hatari ili kwamba akiona tu kuepusha nini maternal death, ili kuhakikisha kwamba mama hawapotezi maisha yao wakati wa ujauzito. Kwa hiyo tunahakikisha tunamwambia ukiona dalili kama hii awaye kabisa hospitali. Na tunapogundua kuna tatizo lolote katika ujauzito, tunahakikisha tunampa visit za haraka haraka ili kwamba nini awahi hospitali na ajipate uzazi wa salama. Tukiona na tatizo kubwa tunawarifaa Nyamagana ambapo wanaweza kujifungua na kuna theater pia. Karibuni sana, tuko pamoja hapa, tunasaidiana ili kuhakikisha kwamba mama mjamzito anapata uzazi salama. Kuanzia wafungwa gerezani waliowekwa gerezani wanaokuja na wajawazito, hata watoto walioko gerezani ambao wamefungwa na wamama zao watoto wadogo wanakuja kliniki wanapata chanjo, tunawapa pia vitamini A ili kwamba taifa letu liwe na watoto ambao wako bora na tuwe na watoto ambao wako vizuri, walitumikie taifa huko mbele.
Sergeant Mande Vyekela Makalo. Hii ndio maabara yetu ya Butimba Mwanza. Tunao vipimo vya aina mbalimbali. Tunayo hematology ambayo ndio hii inapima vipimo vya full blood picture, lakini tuna mashine nyingine hapa inaitwa biochemistry. Biochemistry inapima ALT, AST, vipimo vyote vya chemistry. Hii ndio inapima. Lakini tuna mashine nyingine hii hapa inaitwa GeneXpert. GeneXpert inapima vipimo vya makohozi, lakini pia HVL kwa maana ya kwamba kujua wingi wa virusi, lakini pia kujua kama mtu ana TB. Katika TB kuna kujua kama mtu ana resistance au ni TB positive au negative. Kwa hiyo mashine hii huwa inapima na tunaendelea nayo tunatumia. Hii hapa ni centrifuge. Centrifuge huwa inatumika kwa ajili ya kuseparate, kutenganisha damu.
Kuna damu ambayo unaichukua kwenye tubu inayogandisha na kwenye tubu ambayo haigandishi. Tubu ambayo inayogandisha ukiweka humu, mashine ikizungusha unapata serum, lakini tubu ambayo haigandishi haigandishi, hii ukiingiza kwenye mashine hii unapata plasma. Unaona? Tuna mashine nyingine hii hapa, incubator. Tutakapokuwa tumepanda hadhi ya hospitali, tutakuwa tunapima kipimo cha kacha. Kwa hiyo mashine hii itakuwa inatusaidia kufanya incubation ya vifaa vyetu. Kwa hiyo kiufupi maabara ndio hii, huku ndio microbiology, kule tulikotoka ni parasitology na tuna chumba cha phlebotomy. Kwa hiyo maabara yetu ya Butimba imekaa vizuri kwa kweli.
Unaambia nini wateja?
Wateja wakaribie Butimba, tuko tumejipanga, tuko tayari kuwapima karibia kila kipimo. Kila kipimo kipo hapa sasa hivi, tunaweza tukawapima wateja wa sehemu mbalimbali, waje watajionea vile ambavyo vipimo viko vizuri.
Kwa majina naitwa B3618 Sergeant Repostus Mombe Kilumanyika. Hapa ni upande wa maabara, ni maabara upande wa parasitology. Tunapima vipimo mbalimbali. Kipimo cha kwanza tunapima mkojo, tunapima haja kubwa, tunapima kipimo kingine ni cha damu, inategemea daktari ameoda kipimo gani, lakini hasa upande wa para tunadili na parasite ambao wanapatikana kwenye mkojo, kwenye choo. Hicho ndio kipimo kikubwa tunavyovifanya.
Aliyewahi kuwa mvumbuzi na mfanyabiashara raia wa Marekani, ndugu Thomas Alva Edison aliwahi kusema, daktari wa kesho hatoi dawa, bali humwelekeza mgonjwa wake namna ya kutunza mwili kupitia mlo bora, kujua visababishi vya magonjwa na kuvizuia. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.